Yes, useless.
Fact. Ukipenda uifanye useless na ukipenda ifanye fact, lakini mimi nakushauri ifanye useless fact.
Useless.
Sawa sawa.
Takwimu kama si tafiti nchini Marekani hii, dada zangu, shemeji zangu, mnisikilize kwa makini.
Na naweza nikaelewa kwa nini umeuchukua utafiti huo.
Marekani bwana Makei, asilimia 75 mpaka 80 ya wanawake, hata kama saa hii mkeo yuko nyumbani umemzidi kipato kwa asilimia 100, lakini wao ndio wana take care familia kuanzia chakula, kulipa bili yoyote na maradhi nyumbani. Anapata, yani ana fight kwa asilimia 100.
Kutoka mfukoni mwao. Hata kama umemzidi kipato.
Hata kama wewe leo hii una uwezo wa kiasi gani. Asilimia 75 mpaka 80 Marekani.
Wanawake wa Marekani.
Tafiti imefanyikia huko na wao ndo wanaongoza kwa hilo.
Ije huku Ije huku hiyo.
Na hiyo inawahusu wao huko.
Ikifika hapa sasa.
Hiyo inahusu wao huko Marekani. Hii ni Tanzania, Dar es Salaam, Irene Tilia, Mchaga wa Marangu, niliyekulia Arusha.
Kwa nini?
Baba utabeba majukumu yako.
Makei, ungekuwa Marekani sasa una enjoy eh? Tafiti ungeipenda hiyo.
Tuombe kama inawezekana ije hata huku.
Iletwe. Mimi binafsi nimeibariki.
Yaani watoto wa kike nao waige, unajua. Mbona wanaiga vitu vingi sana kutoka nje?
Yes. So wanapenda vitu vyao vya magharibi.
Igeni na hii mfano mzuri huo.
Tuteleze sie.
Aigi mtu.
Unajua kwenye nafuu pazuri sana bana.
Hivi mnajua hata sheria ya ndoa kwenye sheria za Tanzania inakutaka wewe mwanaume uihudumie familia yako including kumhudumia mke wako.
Ndio. Kwa hiyo unafikiri kule haitaki hivyo?
Yaani mimi ni nani nipingane na sheria za nchi yangu nijipate na kuhudumia?
Kwani unafikiri Marekani? Kwani Marekani sheria ya ndoa imeandika kwamba
Nishakwambia kule Marekani hii TZ baba.
mbona kama unaifanya fact?
Yaani mi kwangu hiyo useless, afu ya kwangu ndo fact.
Mastaa wamesema.
Juma Nature, East Africa imenitoa mbali sana, yani mbali sana.
Kila mtu ambaye anafanya katika redio hii ana support yake kubwa katika mziki ambao mimi naofanya toka nimeanza.
East Africa ilinisaidia sana kufikisha kipaji yangu mahali ipo.